Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabarik wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, ikiwa tunaendelea na darsa letu ili kujuzana, kufahamishana na kuilmishana katika mambo ya aina kadha wa kadha, na hasa tukiendelea katika darsa ya kutazama alamu asfalil batni, kwa maana maumivu ambayo yanaweza kumpata mwanamama na hasa katika sehemu ya chini ya tumbo lake. Na kama jinsi ambavyo tumesema kuna sababu 19 zinaweza kusababisha athari na maumivu haya, lakini kadhalika leo tutataja sababu ya tatu, na kadhalika tuelekezane kwa mujibu wa maelekezo fasaha kabisa, vipi mtu anaweza kufanya ili kuweza kunusurika dhidi ya mashakili haya bihurmati llahi tabaraka wa taala, insha Allah. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema alamu asfali lbatni kwa maana maumivu yanayoweza kumsibu mwanadamu hasa katika sehemu ya chini ya tumbo lake, yusamma ilmiya bialami mintaqati lhaud, kitaalam na kimaarifa huitwa ni maumivu ambayo yanayomsibu mwanadamu katika sehemu ya haud, kwa maana katika sehemu ya tumbo lake huyu mwanadamu. Sasa kwa mazingira kama haya, sababu ya tatu miongoni mwa sababu 19 ambazo zinaweza kumfanya mwanamke akawa ni mtu mwenye maumivu katika sehemu ya chini ya tumbo lake, tunasema alamu tabwid, ni maumivu ambayo anaweza kuyapata nyakati zile wakati sehemu zake zile za uzazi zikiwa zinaandaa na kutengeneza mayai, inawezekana akawa ni mtu anayepata maumivu katika baadhi ya nyakati. Sasa kwa hali hiyo, tunaposema alamu tabwid, nini maana yake? Tunasema huwa alamu asfalil batni, nayo ni maumivu makali yanaweza kumsibu mwanamama, lakini hasa yakawa maumivu haya yanamsibu katika sehemu ya chini ya tumbo lake. Nini vyanzo vyake na nini sababu zake? Tunasema yahduthu ala janibai lbatni fi muntasifi durati shahri, mara kadhaa mwanamama huyu huwa anasibiwa na maumivu katika sehemu ya tumbo lake, lakini maumivu haya yanaweza yakasibu katika sehemu zote mbili, kwa maana kulia na kushoto, sehemu ya kulia katika tumbo lake na sehemu ya kushoto katika tumbo lake. Inawezekana mwanamama huyu akaripoti maumivu, lakini muda wa maumivu yake huwa fi muntasifi durati shahriya, ni pale anapokuwa katikati ya kuelekea katika ile ada yake, katika hali za namna hiyo ndio utaona anakuwa na maumivu makali. Lakini katika hali za namna hiyo tunasema waqad tashuru luntha bibadhi taghayyurati tafifa, na inawezekana mwanamama huyu mwenye matatizo ya alamu tabwid, inawezekana katika baadhi ya nyakati akawa anajihisi huyu mwanamama ya kwamba mwili wake unafanya mabadiliko ambayo yeye asiyeyafahamu kwa haraka. Inawezekana kuwa katika hali ya namna hiyo. Lakini kwa nini iwe katika mazingira haya? Tunasema wadhalika, sababu ya mwanamama kujiona ya kwamba anapata taghayurati tafifa, kwa maana mabadiliko mepesi mepesi ambayo yanaweza yakafikia mahala yakamchanganya. Sababu ya msingi ni hali ifuatayo: lianna marhalata tabwidhi yakhruju lmabid buwaidatan muktamilatan numu maa badi sawaili waddima, kwa sababu wakati yai linapokuwa limeandaliwa katika sehemu ya uzalishaji wa mayai na kisha yai likaanza kutoka kuelekea katika sehemu ya jihazi lmara, wakati linaelekea yai hilo katika maeneo hayo, kanuni ya kizazi cha mwanamama huyu kitakuwa kinatoa yai lilokamilika na lilokomaa vizuri, lakini yai hili litakuwa linatoka na vitu vifuatavyo. Litatoka maa baadhi sawail, ikiwa na baadhi ya maji maji, yani yai hili litatoka hali likienda katika sehemu ya jihazi almar'a, likiambatana na hali ya maji maji maalum, wadimai, na baadhi ya damu, yani litakuwa linaambatana na maji maji pamoja na damu. Walladhi qad yahduthu ba'd alhaijani alberitun, jambo ambalo lina uwezo wa kuleta athari na kwenda kuleta mashaka katika vitu vinavyoitwa asafaqun, kwa maana peritoneum ambayo ni utandu uliotanda katika sehemu ya tumbo kwa ndani, inaweza kwenda kuleta athari na hata kukwaruza katika maeneo hayo. Sasa hii inaweza kusababisha vitu gani? Maana ikishatokea haijanul beriton, kwa maana ile safaq, kwa maana peritoneum ikapata madhara. Nini hiyo peritoneum? Ili tuweze kuona huyu mwanamama mwenye athari na mashaka ya vitu vinavyoitwa alamu tabwid, maumivu nyakati linapozalishwa yai katika sehemu ya uzalishaji wa mayai, na nini tunaweza kuelekeza kwa utaratibu uliokuwa bora, ili kama utaufuata utaratibu huo, kama utafanya maelekezo haya tutakayoelekeza, bila shaka utakwenda kunusurika dhidi ya mashaka haya, na Allah atakujalia ponyo na utakuwa vizuri katika kulielekea sala husika biidhnillah tabaraka wa taala. Nini hiyo safaq au peritoneum? Alladhi tughtihi dakhila albatni. Peritoneum ni utandu maalum ambao Allah tabaraka wa taala ameuweka umezunguka katika sehemu ya tumbo la huyu mwanamama. Wa anna alalama qad yatahawalu min janib ila janib, na kwa mazingira kama haya mwanamama ambaye ana matatizo ya vitu vinavyoitwa alamu tabwid, maumivu katika nyakati za uzalishaji wa mayai, katika sehemu ya utengenezaji wa mayai, moja katika dalili zake ni kwamba mwanamama huyu atakuwa anajihisi maumivu katika tumbo lake yanahama kutoka upande huu kwenda upande mwingine. Atakuwa ni mtu mwenye maumivu yanayohama, mara anahisi upande wa kulia katika tumbo lake, mara anahisi upande wa kushoto katika tumbo lake. Hii ni ishara ya uwepo wa athari inayoitwa alamu tabwid, ni maumivu yanayosababishwa na nyakati za uzalishaji wa mayai katika kiwanda kinachozalisha mayai katika tumbo la mwanamama katika hali ya aina moja au nyingine, katika hali za namna hiyo. Lakini kama hilo halitoshi, wa min shahrin ila shahr, inawezekana maumivu yakawa na tabia ya kuhamahama, mwezi huu yakawa upande wa kulia na mwezi ujao yakawa upande wa kushoto. We mwanamama, kama utajiona katika hali za namna hii, tunakwambia una vitu vinavyoitwa alamu tabwid, ni maumivu ambayo yanaweza kujitokeza kwa sababu kiwanda kinapozalisha mayai na yale mayai yakatoka hali ya kuwa na maji maji pamoja na kiwango fulani cha damu, yakaenda kuleta athari katika ile peritoneum, maana utandu katika sehemu ya tumbo. Hivyo ndipo inaweza ukajikuta mtu na maumivu yanayohamahama mara kulia au kushoto, au mwezi huu utakuwa una maumivu kulia, mwezi ujao utakuwa na maumivu kushoto, katika hali za namna hiyo au hali ya aina nyingine. Sasa nini cha kufanya kwa yule ambaye atakayejiona hii hali tunayoizungumza kweli anayo, inamsibu, inamtokea, nini kinachotakiwa kufanya ili yeye aweze kunusurika dhidi ya mashakili kama haya? Biidhnillah tabaraka wa taala, tunakwambia fanya jitihada za maksudi kabisa upate alqasus. Alqasus ni nau min anwai alashjar, katika aina fulani ya miti mujarrab kabisa katika kuondosha athari na mashakili ya namna kadha wa kadha. Sasa ukipata alqasus, lakini kadhalika wa asalu nahli, upate na asali ya nyuki, itwange vizuri alqasus, ichanganye kabisa na asali, alafu changanya kabisa na maziwa halisi takriban kiwango cha lita 1, chemsha kabisa, ichemke vizuri kabisa pamoja na asali na maziwa na alqasus ikiwa ndani yake, biidhnillah tabaraka wa taala, mpaka maziwa yakauke, ibakie asal pamoja na alqasus. Alafu tatumia vijiko viwili asubuhi, viwili jioni, takriban kwa masiku 9 mpaka masiku 14 biidhnillah tabaraka wa taala. Kama itatumika kwa utaratibu uliokuwa bora, ina nafasi kubwa kabisa ya kusuluhu na kuondosha athari ya maumivu yanaitwa alamu tabwid, maumivu katika nyakati za uzalishaji wa mayai katika sehemu ya fuko la uzalishaji wa mayai katika tumbo la mwanamama. Lau kama utafuata utaratibu huu, mambo yatakwenda vizuri, na bila shaka Allah tabaraka wa taala atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Fuata utaratibu huu, tumia maelekezo haya, Allah atakujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Usikose kufuatilia sababu ya nne na matibabu yake biidhnillah tabaraka wa taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.